Bana, nimepita katika peji ya kwake Simulizi na Sauti, moja kati ya peji ambayo inafuatiliwa na watu wengi zaidi, moja kati ya peji ambayo inafuatiliwa na mastaa tofauti tofauti Bongo na pia hata nchi za nje. Basi katika peji hiyo basi nimekuta kwamba katika peji hiyo kuna maneno machache ambayo Rayvanny Vanny Boy aliposti katika Insta story yake, na peji hiyo ikaamua kuyaposti na kuyapachika katika peji yao. Basi maneno hayo yalikuwa yanasomeka kwa lugha ya Kiingereza, lakini katika caption iliyokuwa inahusiana na trip ya kwake Rayvanny Vanny Boy huko Marekani. Bana, itambulike kwamba Rayvanny Vanny Boy amekuwa akifanya mashambulizi ya tofauti na wasanii wengine kama Diamond Platnumz, Harmonize na pia wasanii wengine waliopita kama Alikiba. Lakini itambulike kwamba Rayvanny kila opportunity huwa yeye anaifanyia kazi. Ilikuja katika tuzo za Grammy, basi Rayvanny alijumuika na mastaa tofauti tofauti na kwenda kujumuika nao katika ugawaji wa tuzo hizo, ndipo alipopiga picha na mama yake Burna Boy, ambaye mama yake Burna Boy ndio anaonekana katika screen yako, na mama huyo ndiye anayejihusisha na masuala ya management ya kwake Burna Boy. Na kwake Harmonize hicho alichokifanya katika njia tofauti kuifikia international level, panahitaji msanii basi awe na uwekezaji wa aina tofauti tofauti. Wengi wamewekeza katika mziki, kwa mfano Marioo aliwekeza katika ngoma ya kwake iitwayo Mi Amor. Mi Amor, ngoma ile basi iliweza kutoboa miamba tofauti tofauti, lakini hatukuweza kushikilia chati za kimataifa kwa asilimia kubwa zaidi kama walivyo wa Nigeria. Walivyo wa Nigeria wanaweza kushikilia chati hizo na connection tofauti tofauti, na ndizo zinazotufanya basi watu wengi tuweze kufika katika level hizo. Rayvanny amezidi kuinsist kwamba kile kilichotokea kule ugaibuni basi anaona heshima jina lake likiwa kubwa, kwani njia anayotumia ni njia ya tofauti na njia yenye ukubwa zaidi, kwa sababu connection tofauti tofauti na watu tofauti tofauti wapo katika sanaa hiyo hiyo ya muziki na pia sanaa ya fashion show. Watu wengi wamemjia juu na kutoa kauli mbaya, lakini kwa namna moja au nyingine mimi naweza nikasema kwamba ni njia ya kwake ya kipekee anaitengeneza na itakuja kuwa na impact mbeleni. Ni bwana Mr. Panalazara kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.